Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni wa Anita Mwaga Kisamvu Warundi wa Anita Urasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Ni full story na vijana hapa. Hey, wanakuja kuwakilisha misaada kwa wazee. Mungu awabariki sana. Lakini pia kwa majina watajitambulisha wenyewe na tutajua group inaitwaje kupitia wenyewe. Fanya kama unatuzumuzumu, fanya kama unasogeza sogeza sikio hivi. Ya, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Na yuko majina unaitwa nani?
Naitwa Nay Views OG.
Ni Views OG.
Yeah. Yeah.
Ya, na tulipenda tuelewe, leo tuko hapa. Kuna nini hapa?
Yeah, tumekuja kutoa msaada kwa wasiojiweza, kwa wazee manake.
Okay.
Yeah.
Ya, na sisi kama Alexander TV tunaelewa watu wakitualika labda tuje kuchukua matukio ya misaada, ni vile wale watu wanagawa wanajitambulisha majina ya kundi vile. Labda kundi yenu inaitwaje?
Yeah, kundi inaitwa Mo Best.
Mo Best.
Yeah. Ndio hiyo. Mo Best tu.
Yeah. Okay. Ya, na tulipenda tuelewe labda mbele mambele huko au hapa hapa tu mmejitolea kutoa misaada, lakini pia labda kuna watu ambao wamewasaidia kama vile kuongeza mkono pale.
Yeah, watu wako nyuma yetu, tuna watu nyuma yetu. Yeah, wanatupush mbele.
Kama nani na nani hivi?
Ya, wapo wengi kuwataja, kwa hiyo itaomba kama vile ni wengi sana, ila kuna baadhi nitawataja. Ya Blaza Mapesa, kuna Sam, kuna hapo Nyota, kuna Kiza, Zuna Kiza. Majina sasa hapo.
Majina kidogo anayumba hivi.
Wapo wengi sana ila Rakibini, Rocky usikose kumtaja. Kuna Blaza Jaldo, Deblo, Deblo kama sio wetu hawezi kosa, kwa hiyo wapo wengi sana.
Ndio.
Yeah.
Okay. Dada tena kwa dada hapa, unaitwa nani?
Naitwa Lilian Fresh.
Uko fresh? Ya, umejisikiaje nyinyi kama nyinyi kujitolea kutoa misaada?
Nimejisikia furaha sana maana sio kila mtu ndo ana uwezo wa kumsaidia mwingine. Lakini kuna wengine wamejitolea. Mungu tu awasaidie.
Ya, asante sana.
Oi.
Nimekubali. Ya, labda tuende kwa brother ni kidogo kidogo. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh?
Fresh sana.
Unaitwa nani?
TMD.
Da, nakubali sana.
Unyama.
Nikikuona una Simba hivi.
Ndio.
Da.
Nadhani unanielewa sana.
Nakuelewa sana. Na Simba anasemaje kwanza?
Unyama. Yuko fresh.
Da, nakubali kubali ndugu yangu.
Unyama.
Ile ngoma ngoma ile, kipata nafasi, Imetrendi sana ile.
Unyama, unyama. Mungu ana bless.
Ya. Okay, tulipata leo tumeona hapa umati wa watu kama vile group yani, na tungependa tuelewe labda kuna kitu gani hapa.
Yaani hapa tunakuja kutoa msaada. Tunakuja kusaidia nani wazee. Ndo lengo kuu tuko hapa, inatuleta ni tuwe hapa.
Okay? Na tunapenda tuelewe hapa tuko kijiji cha E3, labda misaada itaishia hapa E3 tu au itaendelea?
Tunaendelea. Kuna vijiji vingi. Nafikia mtaviona. Ndio.
Asante sana.
Poa.
Okay. Ya, mambo vipi dadangu?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Unaitwa nani?
Slay.
Slay.
Yeah.
Sauti nyororo sana hivi ya kutoa nyoka pangoni.
Asante.
Okay, tulipenda tuelewe kundi yenu hapa. Ni kundi nzuri ambayo inatoa misaada. Ya, tutegemee tu ni leo ndo mtatoa misaada au mtaendelea na kuendelea?
Tunaendelea.
Ya.
Tunaendelea na kutoa msaada. Kwa tunaomba tu support yenu na Mungu atubariki.
Asante sana. Okay. Ya, brother.
Naam.
Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Sana.
Mshina semaje?
Fresh.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa G Ata 47 Asake.
Asake.
Naam.
Kwa hiyo umetokea na Asake?
Yes.
Unamkubali sana Asake?
Sana.
Da.
Ndio msanii namkubali duniani.
Yaani ukileta kiwembe fulani akikuchana hivi ni Asake.
Sana Ololade.
Nakubali sana.
Sawa.
Ya, tulipenda tuelewe kitu kimoja. Leo mnakuja kutoa misaada.
Ndio.
Na tofauti na wazee, labda kuna wengine watu ambao mnategemea mtawapatia misaada.
Ningependa kuongelea kwa hatutoishia hapa. Bali ili zoezi letu ni endelevu na tutazidi kutoa misaada kwa aina yote ile ya watu. Kwa mtegemee kutuona siku nyingine tukitoa misaada.
Ndio.
Yes.
Ya, kwa maana labda kuna wengine watu wanaweza wakatoa misaada ni leo, Ama kesho, lakini ikifika siku nyingine labda wamekata. Lakini tumeshukuru sana kwa kutuahidi ya kuwa mtaendelea na kuendelea, na naweza nikasema labda tu Mungu awabariki sana.
Asante, asante. Sisi tunashukuru sana, tunahitaji tu baraka zenu na support yenu, naamini tutafanya vizuri sana.
Okay. Ya, na hapa tuko kwenye mchakato tunasubiri wazee labda wakifika kutakuwa nini kisha waweze kufika.
Kitakachokuwepo mtakiona nyi wenyewe. Sio sisi nikuongea sana, ila kamera yenu na mic yenu ndio itaongea.
Okay.
Ndio.
Ya. Naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni wanita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Ni full story na kundi letu ambalo linakuja kutoa misaada. Ni hatari sana na kubali sana. Basi fanya kama unazumu macho hivi, sikio, kwa kuweza kuona tukio ambalo itatokea kwa siku ya leo. Sio kawaida, ni vitu vikali ambavyo vinakuja kutolewa. Ya, tuko pamoja kama kawaida. Ya, sasa ugawaji wetu. Ya, tuendelee na ugawaji wetu wa mchele hapa. Ya, wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Tunaendelea kabisa, tunaendelea na ugawaji, lakini pia tukimaliza tu hapo ugawaji, ni vile kwa kila mzee tutaweza kusikia maoni yake kama kawaida. Na hii ni Alexander TV. Kwa mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, ku like na ku comment ili uwe wa kwanza kupata vitu vikali kutoka Alexander TV. Ya, na naitwa MS Mwaga Sombe wa Hunu wanita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Ya, tunaendelea na ugawaji wetu. Ya. Mwabio Mwendela bila ano.
Mwabye tata. Natule bomo buchichi.
Sawa, bano beto bana ano. Yungana na baba bali umalo o. Baba na ibo kidogo ibasacha uisaidia benu bazee mchele mangu na bana yosi una kanyebo.
Mwakole manga na kanya oyo imo y'Abasamaria bale u omalo. Uniaba y'abasiojiweza bale village ya E3 classe ya Mtuba na maklase mbalimbali. Eno ikundi abana bana bawakisha ono mme owa no pinda ichuka bila ba ochu bano bashaibasha twakanyamanga yete na niaba y'abasiojiweza bale no village. Ino limotenda hano nile mwenyekiti mwakilisho basiojiweza mzone ya Mwenji nikibo chibwango chifundi. Tulimushirikiana iwakilisha matatizo basiojiweza umashirika mabile male mkambia Nyarugusu uhelpeji na DRC. Nakanya wenumbila lumbaka byambuchili de classe nibo bano baombaka ba imo y'Abasamaria bola lino chubichutu watelicha. Na bibyo natenda nibo mwakole manga bano balubale a eno bakiririshe na abecha wateche makala bakirishi engecha bange balete bechu na baita bechu malimbo na malimbo malembo basiojiweza bale makambi hata bale Kongo bai umo mitima babe nalo enge terulo.
Ndio.
Twakanyamanga abechangi.
Asante sana. Ya mango mzee unawa yosi ila ikanya ubao ba itabo msaada.
Ndiyo omena nikivuchibwa mchungaji Mise Elecho yuwa mtima machinda mwana wakomba Ishimailo yita nina vyatenda mochu twakanya ubino bitwaebwa luno lusuku na mukelelele na ukyo mtima na abecha angibwa na wateleche bali molanya bono boto.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Ya, tuelekea kwa mzee mwingine, lakini pia ni ndo de village dada na chochote. Mzee mangu na yosi itena.
Tuzidikanya tebyaitana ba ochu bane babili ba batenda mbele nane tumukanya uino yalunusu kwetu amona na babo bali uo baluinda malinga ni watilicha batu ba ochu na basiojiweza na balwachi bale bagonjwa sugu eyo twakanyamanga. Kwa hiyo tulimubao nina pelo Mungu abawatiliche abazidishie miaa na hano matu aino hao to ingi.
Ndio.
Asante amango twashukuru.
Asante sana.
Ya mama mangu na yose ila ikanya tu.
Twakanya bechu bange basiojiweza ete bechu kana balwachi ba bagonjwa sugu twakanya eno etwa eta asante amanga ano auma eno aongeze engi. Asante sana.
Asante. Mabyo mzee. Mangu na yose ila ikanya.
Sawa, omena ni kibuchi wa sende ntambala agro nakanya sana lungi sana banu bakwambaka mwene omba belele na tatuna mangoto tenda ila bazidi bana ono ntema na hachwa lono angele zaidi ya lono na mwana omba ba mchunge nabo.
Ndio.
Asante sana.
Ya mangu mama na yose ikanya.
Apasha nikanya shina usikanya uchina nikivuchua banyeki balange nikiwa de class wa class ya ntuba tibaishirano bana ano bosalwa msao tasanu kudoba anya bashukuru sana abantu nabo msaada batu batuwa ndi bazidi kabisa pana boregea bachibanga tumubane na Mungu busuku chuba abawateliche obyose bile. Asante.
Ya ni vile tunaingia kwa dada yetu pale tukisema kwa upande wa zamani sana ndio mabeautiful ambao alikuwa anashika kambi yetu hapa. Ya mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Labda una chochote cha kuambia wa brother ambao wametoa msaada wao?
Mi cha kwanza nataka kuzungumza na wasalimu kwanza kwa jina la Yesu.
Asante.
Wasinione mimi hapa kama kijana nakuja kupokea mchele, hapana, nakuja kupokea kwa niaba ya mamangu mkwe. Anaitwa Suzana Masoka. Tumeshukuru sana kwa msaada wenu mliotoa kwa wazee na mzidi kabisa. Yaani asante, sina mengi zaidi ya hayo. Mungu awabariki.
Asante sana. Hey, dadangu, uko sawa? Uko fresh? Ushapokea?
Eh.
Ya, labda una chochote cha kushauri? Labda una chochote cha kushukuru?
Sina.
Hauna? Ya, jambo mama.
Jambo, kwa majina naitwa Jane Maombi. Nashukuru sana kwa msaada wamejitolea. Nimekuja kumpokelea bibi yangu hapo. Mungu awabariki ambavyo wamejitolea.
Asante sana.
Nashukuru.
Ya, naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni wa Anita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kuwakilisha misaada na hapa ya ni mguu mpaka VE kama kawaida. Tukitoka VE tunaingia village ambayo inaitwa OD na tunamaliza ugawaji wetu. Ya fanya kama unasogea sogea, ya fanya kama vile unatuzumuzumu ili uweze kuona matukio yetu. Vijana ni wengi sana hapa na waboda hapa. Tukimaliza tu tunapiga moto. Ya wengine wametulia pale, kijana anampoa poa pale, ukimuona unamuona vile Simba tu. Ya tuko E3. Ni vile kumbe kuna klasi mbili, zilikuwa ni klasi mbili. Tukitoka hapa sasa tunaingia V1. Labda tusikie maoni ya wazee kidogo, tusikie maoni ya wazee kidogo. Mwabyo mwabyo abile.
Mwabyo mwabyo aimu.
Ya mango na yose ona kanyi piti ya baba ba sakyabo misaada.
Nokanya inose. Asante amanga mwakole tata namo mato abino achole binge. Nchwakanya manga inose ata acheba mo eta Mungu abelele. Mwakole manga inose babukanya kabisa.
Asante sana. Ya.
Akanyiwe mwene ombe wetu akanyiwe mwene ombe.
Akanyiwe.
Akanyiwe mwene ombe wetu akanyiwe mwene ombe wetu.
Shika hiyo. Akanyiwe. Yanaitwa MS Mwaga Sombe wa huni wanita Mwaga Kisamvu wa Rundi wananita urasisi umurara. Mzee anazidi kunogesha, kunogesha, kunogesha. Ya mama, lada una chochote mango na yose ile yona kanya mama wana.
Ndio, mwakole manga, mwakole manga, twakanya manga, longe furaha sana. Achwa bino aingele binge, michango be yakango amwi ane makala, ilimo pambane, meshitopate binge oo.
Ndio, ndio.
Mwakole manga, twakanya manga. Asante sana mwene ombe welele. Wi ane makala.
Asante sana. Ya.
Ao kololelo bo o.
Ndio.
Bingele binge bingele au mato abino binge bingele manga. Asante mwakole manga.
Ndio, ndio. Haya.
Twakanya.
O mango na bana yose ikanya owana.
Na ukanya bene bene makole makole sialo o ma sibe faranga. Basi saidia. Basi sema ba masikini baza kupewa. Asante amanga makole, asante.
Asante, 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 asante.
Ya o mango na yosi ikanya o wane.
Eno kanya tata.
Ndiyo ndiyo.
Nelo kanya benu mwakole manga.
Ndiyo ndiyo.
Obito bimwe boto etela. Bale boyaka bato tabai bangene.
Ndiyo.
Tato na basha bino bito.
Ndiyo.
Twashukulu manga obito byotuilela asaka bino hamone ebinge. Moto abya manga bya eta bino. Tata mwakole manga bito byole botomi abibango elelwa na mwene ombe. Bano bana beto bale bototoa mwene ombe na kaba elele. Bale boyaka bato bale boloba.
Ndiyo ndiyo. Asante amulumanga sana. Ya, naitwa MS Mwaga Sombe wa huni wanita Mwaga Kisamvu. Ni vile pameanza kunoga. Ya, kama kawaida ni vile tunaanza kufungasha mizigo yetu na kuweza kuingia maeneo ya VN kama kawaida. Ya, asante sana. Hoza, twende zetu zege. Ya, watazamaji wa Alexander TV, ndio vile sasa tumefika kwenye kijiji cha VN na ndio vile tumeanza misaada yetu ya kama kawaida. Ya, ni vile tuweze kusikia tena mahoni ya wazee. Ya, mimi kwa majina tu naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Sawa. Mwabe oo. Mwabe abile.
Yangene.
Ya, sawa, ule bawambaka bale o malo pamoja abange bali uno babunda na amo uyisaidia bazee mango na bana yose ila yona tende tibile ikanya.
Nakanya abecho banda na bana bano bamanyaine. Bamanya becho luno suku abecha bakwateleje ochina la Yesu.
Asante sana. Yani vile tunazidi kuendelea na ugawaji wetu. Jambo bibi.
Jambo, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Sawa, hapa kuna vijana ambao wako Marekani huko na wengine wako hapa, tulishirikiana kwa kuweza kuwatolea misaada kidogo kama vile ya mchele, na hata kuna kipindi kingine tunaweza tukaleta hata makoti kwa ajili ya kuweza kujikinga na baridi vile. Labda una chochote cha kuweza kusema kama vile kushukuru?
Nashukuru, nashukuru na mzidi kuendelea kutusaidia.
Labda una chochote cha kuweza kushukuru kwa hao vijana ambao wametoa misaada yao?
Nashukuru kwa wao wenyewe wanatupa misaada, wazidi kutusaidia. Na Mungu awasaidie.
Asante sana. Yani vile tunaendelea na misaada yetu, na hapa tunamuona mama yetu, lakini pia ndo mke wa The Class, labda na ana chochote cha kuweza kuongea.
Kwa kweli ambacho naweza nikakuongea ni shukuru. Tunashukuru sana. Na muendelee kuwa na moyo kama huu.
Ndio. Ndio.
Na Mungu azidi kuwabariki.
Asante sana. Yani vile tunaendelea na misaada yetu na tungali kwenye kijiji cha VN ya kama kawaida. Basi twende zetu kwa kwenda kumalizia wengine wa hapa hapa VN ili tuweze kuingia maeneo ya Mambele kule ya wanaitaga ode, hakunaga ta jani, akotagi jani pale ya poa. Twende zetu. Ni vile tunaendelea na ugawaji wetu, tungali kwenye kijiji cha VN na nafikiri ndo tumemalizia malizia sasa hivi, na tukimaliza ndo pale sasa tunapandisha sasa ode, tunaingia ode pale kwa kuweza kumaliza misaada yetu, na ngoja tuweze kusikia mahoni kidogo kwa wazee wetu. Mabio mabio
Asante.
mabio abili.
Tabia sawa.
Sawa, bano wale baomba kabaichanga bali o Marekani na bashirikiana na baomba kaba uno wetu ukambe mango na ba yose ile yona tende changa chichabo zawadi.
Yani yaitenda ni watu washukuru sana baendelei bana ono ntema ite ono wala no lusuku. Twashukuru manga obyetu bitu itwapata Mungu azidi baelela. Hapana boka tata bazidi to atalonge lusuku.
Ndio ndio.
Yani yose iyo inalakila.
Ndio ndio. Ya mango mzee bongo na ba yose ile yona tende tibile ikanya bano baomba kaba ita itute ya mazawadi.
Ndiyo, ele niwo nashukuru.
Na abecha amuzidishie.
Ndio.
Na mube na uendelevu vieta bibi tujali. Ndio.
Asante sana. Yani vile tunaingia kwa wakina mama. Mwabe mama.
Wabyo elonge natoa shukurani ye olwali ni mama de classe ono wa classe yomi na mwenji. Twatoa shukurani sana wa msaada utwapata muzidi bana ono moyo. Asante amanga sana.
Asante sana. Ya.
Mwabyo mwabyo.
Mwabyo.
Mulebile oo.
Tule sawa.
Sawa twashukuru. Ana omatu obono aingire bonge. Alino owake wa uzu naona.
Twakanya abecha muoteleche mube na ntema wito walonge usuku twakanya.
Asante sana.
Asante manga.
Ya, naitwa MS Mwaga Sombe wa huni wananiita Mwaga Kisambu, Warundi wananiita Urasesi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Labda kidogo tupige mastori na wamontari we. Ya, brother, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Ah, poa, fresh.
Fresh.
Hivi tushatembea sana bado hatujasikia hata story, hatujapiga hata story hata kujua majina, labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Remi, naishi kijiji cha FM. Mimi nia na madhumuni ni kwamba nimewasapoti sana vijana waliofanya hichi. Mungu azidi kuwazidishia kwa maana ni baraka. Hata maandiko yanashuhudia. Tufanye vitu kama hivi hapa kuwasaidia wengine, kwa maana kuna kitu mtu anaweza akawa hajui. So haujui kwa nini ulisaidiwa au kwa nini wewe umechaguliwa kati ya watu 10. Kuna nia Mungu ameweka ndani yako, na vitu kama hivi hapa ni vitu ambavyo tunavipenda hata sisi vile vile. So Mungu awazidi kuwazidishia pale wanapotoa hivi, awape vingine hata kwa wengine na waendelee wasikomee hapo.
Okay. Ya, ni vitu tunazidi kupiga mastori kidogo na maboda nao. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Na hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Gershom Samueli. Naishi kijiji cha Ode.
Okay. Labda na chochote cha kuweza kuambia wa vijana ambao kidogo wametukodi lakini pia tena wamesaidia wasiojiweza.
Kwanza ni vizuri sana kwa madogo kujitolea kwa vitu kama hivi. Sababu so wote wenye wako Marekani au wote wenye huku huku wanaweza kujitolea kwa kitu kama hichi.
Ndio.
Mimi kwangu mimi naweza kuambia waendelee kufanya kitu kama hichi na Mungu awazidie kuwapa.
Asante sana.
Ndio kile naweza kuambia hicho.
Okay. Ni vitu tunaendelea, madogo wamekodiwa maboda wengi sana. Salama brother.
Shwari.
Na hivi unaitwa nani?
Ekondo Ulabashimbe.
Ekondo Ulabashimbe.
Yes.
Na kwa nini utoke na jina kama na hiyo brother?
Nimejisikia kujiita hivyo tu.
Ekondo
Ulabashimbe, yes.
Labda unaweza kufafanua kidogo hiyo jina lako.
Ekondo kwa Kibembe ni mtu ambaye yani kama vile muuni kwa Kiswahili, kwa Kiswahili muuni. Muuni. Ulabashimbe. Yani mabachela wote. Mimi ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa.
Okay.
Kitu kama na hivyo.
Ya, labda na chochote cha kuambia vijana ambao wametusupport kwa siku ya leo.
Vijana kwanza Mungu awazidishie, wawe na moyo kama huu.
Okay.
Yes.
Asante sana. Ulabashimbe. Salama brother.
Salama kabisa.
Na mshana semaje?
Poa tu.
Okay. Ya, hapa ni vijana kutoka Marekani wameweza kusupport michele kwa ajili ya kuweza kusaidia wasiojiweza. Lakini pia vile wametukodi na sisi maboda hapa, labda na chochote cha kusema kama shukrani.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Baraka Feli.
Okay.
Nimewapongezeni sana kwa support yenu mnayoitoa kwa wasiojiweza.
Okay.
Mungu awazidishie baraka, sawa. Na natokea kijiji cha Bede. Kwa endeleeni na nani support yenu ya hivyo hivyo. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Pamoja.
Tumeshukuru sana kwa uvumilivu wako. Labda kuna wengine kidogo sasa zishaenda bana, lakini tumeona kidogo umetulia kabisa.
Ina noma, tupo wote bega kwa bega mpaka tutakapomaliza mishe hii.
Okay.
Haina noma.
Ya, Warundi wananiita Urasisi Mura, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Basi hapa ni mguu, ni boda mpaka wapi? Ode. Twende zetu. Kama tulivyoahidi, kisha kutoka kwenye kijiji cha VM na tulijielekeza mara moja mpaka kwenye kijiji cha A. Ya, tulijielekeza kwenye kijiji cha Ade na ndio hivyo tunaendelea misaada, na tukishatoka saa Ade ndio vile sasa tunaingia Ode kama kawaida. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa huni wanita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Ya, tunazidi kwenda na misaada yetu na ni muda sasa kusikia tena comment kutoka kwa wazee wa Ade. Ya, mwabyo mwabyo abiri mangu na bana yose ile yonatenda itu yekanya.
Mwabyo yangena Twashukuru manga umsaada wose ono wachu. Mungu aelelewe.
Asante sana. Ya mzee mangu na osi unatende tikanya.
Nakonyamanga nasawakilwa msaada uno waluno usuku napata wa mchele iyo no asante manga sana.
Yeah.
Mangu nno nashipatile. Asante manga.
Sukari. Sawa, hata nungu suku tu tunaipanga byangine bitu ochongo twacholola benu byo matenda. Jambo jambo.
Jambo.
Unaendeleaje?
Niko sawa.
Labda una chochote cha kuweza kuongea kama shukurani.
Mimi nashukuru kwa mtu anatupatia hii mchele sisi wazee. Tunashukuru sana. Mungu amsaidie sasa kutukumbuka, tukumbuke kila siku.
Asante sana. Mabyo mabyo.
Bao.
Mabyo abire.
Tabi abyangine.
Ya mangu na osi unabula bana ba wambaka.
Asante manga. Abechelele nakililili achi mwalimu ola bino ya ola yale mutenda nibo aturushishi. Yesu atende elibinge ubanda bino.
Ndiyo ndiyo.
Asante manga.
Asante asante asante. Wazee wa ade hao. Mabyo mabyo.
Mwabyo.
Abile ano.
Twabyo asawa.
Mangu na bana yose ila ibula wa ombaka ba etano abo msaada kidogo wa mchele.
Eleo mwakole manga wa eke macho ose ali mutumi ahelelwe na Mungu na nguru sukulonge abe na malenga mito atelecha bingi. Na mwakole manga wa eke.
Asante sana. Ya ni vile tushasikia mahoni ya wazee wa Ade, na hapa ni mguu ni boda moja kwa moja mpaka Ode kama kawaida. Ya hii ni Alexander TV, na kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, ku like na ku comment ili uwe wa kwanza kupata new update zetu hapa Alexander TV. La, twende zetu zege. Wakati wetu wa kuzidi kutoa misaada, na kwa sasa hivi tumeingia kwenye kijiji cha Ode na ndo tayari wazee washaanza pewa misaada yao kama kawaida. Jamani, wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Mungu azidi kuwabariki sana watu ambao wametoa misaada yao kabisa, na mzidi kuwa na moyo kama na huo. Lakini pia tena tuzidi kusikia comment za wazee wa kijiji cha Ode kama kawaida. Ya choba chobalyo mwendela bile ano
Chobalo becho twaendela bumu bujiji.
Sawa mangu na ose ila itende ikanyi changa ambaka wasekione hapo misaada.
Bechu twakocha mwakole manga. Mwakole manga lunge mwakole mwakole mwakole. Hano matu achino haongeze echinge. Ano matu achino haongeze echinge. Twakocha na Mungu amelele ubanda na ake achi amutumia.
Asante sana. Ya chobalyo.
Chobalyo chobalyo. Twakocha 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 mwakole manga inose. Mungu awabariki, Mungu abariki ana umabino aongeze ebinge na benu muitaili eta etabino isawa. Malwachi mato somba ono mama kulu.
Asante sana. Choba choba o.
Echo walolonge.
Mangu na os itende ikanya.
Twakanyamanga obino bimwe wato bimwe wateleja bechu ano aishanya bino aingile longe binge malikana.
Ndiyo ndiyo. Choba choba mama.
Chobalo chobalo.
Wendela bile.
Twaendelea sawa, shukurani mango hano atwa bino bitu hamone ebinge. Twakanyalya bulelela imona titwa seelela twamona vitu vyaula. Abecha watelechewe abetaichaka inguta bwayila. Mmeshilonge twapokele byaita bino.
Asante, asante sana.
Mwakole manga.
Asante. Chuba chubalyo.
Chubalo chubalo.
Mwendela bile ano.
Twakanya. Twakanya ndetu asule tolongo elo. Lakini twaoseinda.
Osainda.
Twashukuru. Twashukuru manga.
Sawa, enda unge usuku tu Mungu anasaidia nunge tocholo la benu tashirushire na enda na sukari.
Bivyo twakocha manga.
Ndiyo.
Acho chino chichinge.
Ndiyo.
Na mwendele ita achi alibino mpaka Mungu acheche wazee. Ni mwakole manga.
Asante sana. Ya chuba chubalyo.
Ndio ntwanja umano malinga wamwa ita ombaka namzia itu sumbichanu ipata uno msaada. Namu mwendelive itabino na Mungu amubariki. Na ya ine ube na Yesu. Mumpokee Yesu abe wenu mmoja ibyangine.
Asante sana.
Kwanza nanya nashukuru yula ano atu Mano mango mabino ijukumu na ino omba baba omba kano. Mwendele byo nywa bwana.
Asante sana.
Muite bivyo masuku mose. Na Mungu amubariki.
Asante sana. Chuba chwayo uu.
Chobali.
Kuendelea bile.
Mateso mami kuno si mutu yakayaka.
Pole sana. Mangu naba yosi unabula omba baba karuki msaada wa mchele.
Twashukuru sana. Twashukuru sana imwana yetu sovenile atwilelwa. Twafurahi manga.
Ndiyo.
Tatuna mwana falanga chikula nchele lakini twachuhewa twafurahi manga sana.
Asante sana. Ya, hii ni Alexander TV, na kama ni mara ya kwanza kuzungukia, fanya kama una subscribe, ku like na ku comment ili wa kwanza kupata new update zetu kutoka hapa Alexander TV. Na ndio vile tumemaliza ugawaji wetu, labda tuweze kusikia mawili matatu kutokana na wenye grupe yao kama kawaida. Ya, asante sana mtazamaji wa Alexander TV, naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni wa Anita Mwaga Kisamvu. Ya, ni Full Story na kundi letu ambalo linazidi kutoa misaada hapa kwetu. Brother, mambo vipi?
Safi.
Poa.
Poa.
Nafikiri tushaongea mambo mengi sana, lakini pia tushatoa misaada yetu na naweza kusema pongezi sana na hongera sana.
Ya, asante sana.
Ya, na shortcut ni kusema tumesikia tetesi ya kuwa labda mnaandaa sherehe na tulipenda tuelewe sherehe yenu itakuwa mwezi gani, tarehe gani, ili mashabiki wapate kuelewa mapema sana.
Ya, party ipo. Party ni ya mwezi wa kwanza tarehe 27, tuna bonge la party. Sio la kukosa, ni unyama mwingi. Ya, kwa hiyo jiandaeni tu. Tarehe 27 tuna party kabisa kali.
Okay.
Sio kitoto tena. Tumeua. Ndio kama hivyo, asante sana.
Okay.
Ya.
Ya, unaamini brother, unaamini sherehe hiyo itakuwa na tofauti sana?
Lazima kuwa tofauti kwa sababu nadhani sisi ni kundi jipya. Nafikiria tutajifunza na tushajifunza kulingana na makundi zingine ambayo tushai kuziona. Kwa nadhani kutakuwa tofauti mwingi sana, mtaelewa na mtaona. Mungu atatusaidia, lazima tutafanya mengi.
Okay.
Ndiyo.
Ya, labda neno la mwisho kwa mashabiki ambao walifuatilia interview yetu na kuona msaada wenu.
Tuseme tu neno la mwisho ni kuwa sisi tunaendelea kufanya hiki kitu kwa sababu ya kuona kisi watu wanavyohangaika inakuwa hivyo, na tunahitaji wale watu maalumu na watu wenyewe ndo kama hivyo kisi mmewaona, tumetoa misaada ile kidogo ambayo tunayo, tunasaidia watu. Ni hivyo, sio kwa wazee, hata wengine ambao wana mahitaji maalumu. Sababu kuna watu wengine ambao wapo huko majuu, nafikiria mnatuona hapa ni kwa ajili kuna watu ambao wapo nyuma yetu. Kwa tunafanya hiki kitu kwa sababu kila mtu aelewe tunafanya nini, inakuwa ni hivyo. Na tuseme kikubwa tutafanya vingi, na tutaendelea kufanya vingi sana zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kuondoka kama hivyo.
Okay. Ya, neno mwisho kwa mashabiki.
Ya, mwezi wa kwanza tu, neno la mwisho mwezi wa kwanza, kadi zaanza toka maki mwanzo mwanzo wa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tarehe 17 wazingatie kadi. 27 sio 17, 27 wazingatie kadi ya wazingatie. Ndio kama hivyo 27 za mwezi wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ya, labda ungesogea kidogo huku. Ya, vipi?
Safi.
Uko poa?
Sana.
Labda neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho ni kuwa ni more best na ni misaada kwa wasiojiweza. Kesho itakuwa ni misaada kwa watoto na kesho kutwa itakuwa ni misaada kwa wengine. Kwa kaa chonjo kuona misaada yetu na tutajitoa kwa kazi ili tuzidi kutoa misaada kwa wengine.
Asante sana.
Bado.
Ya. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Labda neno la mwisho kwa mashabiki.
Atuombe Mungu na azidi kutusapoti.
Okay.
Maana tuna kazi nyingi sana hapo mbele yenu. Tunawaomba kwenye sherehe yetu ya mwezi wa kwanza watusapoti na waingie emwe. Ya, ndio hivyo tu.
Asante sana.
Sawa.
Ya, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Uko fresh.
Ya, labda neno la mwisho kwa mashabiki.
Ni moja kwa mashabiki azidi tu kutusapoti na kuangalia video zetu. Nawakaribia sana sherehe yetu ya mwezi wa kwanza tarehe 27. Tunawakaribisha sana ndugu jamaa na marafiki. Tuko pamoja.
Ya, asante sana.
Asante.
Ya, ni vile hapa tunapambana maboda wetu, kama tulifanya kazi kwa uharaka zaidi ni kwa ajili yao. Ni vile walituzungusha sana, kama ni Mwaga Sombe nilienjoy sana, nilidoda sana, nilifurahi sana. Ya, brother, mambo vipi?
Shwari.
Poa.
Ndio.
Ya labda na chochote cha kuambia mashabiki au mameneja ambao wako huko Marekani, labda kunaweza kutokea tenda kama na hiyo tena tuwe tunawachukua nyie kama nyie.
Ni vizuri kwa sababu inatuwezesha na sisi, na isitoshe tumshukuru kwanza Mungu kwa sababu tumeanza pamoja na tumemaliza pamoja bila kupata majeruhi. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na tunaomba tu waendelee, sikomee hapa, iendelee, iwe endelevu hata kwa siku zingine tu wanaweza wakatutafuta. Kwa tunahitaji watu wengine wazidi kuwaunga mkono wa vijana ambao wamekwenda kujitoa kufanya hichi kitu.
Yeah.
Ndio.
Asante sana. Salama brother.
Shwari kabisa.
Ya hivi unaweza kufurahi siku moja tena tuje kuwaita na tuweze kufanya kitu kama na hichi.
Naweza nikafurahi sana sana tu.
Okay.
Kwa sababu ama jamaa waliofanya jambo, kwanza Mungu azidi kuwapa baraka.
Okay. Yeah, asante sana. Ya, na labda una chochote cha kuambia tu mashabiki ambao wanakuwa kufuatilia sana.
Asante sana.
Wewe ni mtu maarufu sana, labda tu una neno lolote lile, kwa maana jina lako ni kali sana. Labda ungelirudilia kwanza lile jina.
Mimi jina langu kabisa naitwa Ikondo Ula Bashimbe. Yes.
Ikondo Ula Bashimbe, labda una chochote cha kuambia.
Labda kwa Kiswahili unaweza kuniita Mwehu Mwekundu.
Mwe mwekundu.
Fresh. Yes. Sio mbaya. Ila naweza tu nikamwambia mashabiki waendelee kufuatilia channel hii ili wazidi kuenjoy zaidi kabisa.
Asante sana.
Yes.
Ya brother, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Iko poa.
Ah, nimeenjoy sana boda wangu.
Hata mimi pia.
Labda siku moja unaweza ukapenda tena tubaki hata na namba zako na kuweza kutokea kitu kama hichi tena tunazunguka, au kukikuja tenda kama na hii tunazunguka kwa pamoja nini, unaweza ukapenda kitu kama hicho?
Itakuwa bomba sana.
Vizuri sana.
Mtabaki na namba yangu. Ikiwezekana nyinyi nitachukua namba zenu.
Ndio, ndio.
Sawa.
Sasa labda neno lolote kwa mameneja wetu ambao wametuzungusha kwa siku ya leo.
Jamani, nawashukuruni sana. Ninachoshukuru pia tumeanza salama na tumemaliza salama. Kwa huduma mnazozitoa, endeleeni hivyo hivyo na Mungu awazidishie baraka.
Asante sana.
Pamoja sana.
Asante sana.
Asante sana.
Una chochote?
Ya cha kuongea. Kwa hiyo nazidi kuwahimiza watu walio mbeleni kama USA, Canada na kadhalika. Kwa hiyo si bado tupo tunapokea watu. Kwa hiyo alio mbeleni sio wa camp, wa camp tumeenea. Kwa hiyo alio mbeleni huko kama USA, Canada tupo bado tunawakokota sababu management yetu iko fiti. Ila sio kivile, ila hii iko fiti. Kwa hiyo suni tu tuna mgeni wetu yupo anatimba camp. Kwa hiyo tarehe 27 hiyo hiyo atakuwa kwa hapa mwezi wa 12. Kwa hiyo kwenye Nyago Festival mtatuona. Unyama mwingi, alafu blaza mwenyewe anaitwa Ami. Unyama anatimba hapa mtatuona. Na suni tu bango letu lipo hewani.
Okay.
Ya ndo kama hivyo.
Ya, ni vile katika matembezi yetu sana ulisifia sana hiyo Air Force hiyo, lada imechukua shilingi ngapi?
Hii hapa imechukua 50,000. Hii sio fake, hizi ni OG.
Ni OG.
Inaenda kwa OG. So msione hivyo. Hiyo ni OG.
Yeah.
Hiyo ni OG. Mimi kama hadi mimi ninanua vitu OG, sio fake.
OG.
Mimi mwenyewe OG na views OG.
Yeah.
Ya, ila usisahau ku subscribe channel yetu ya Alexander TV, kushare na comment na update zao zote. Kwa hiyo asante sana.
Ya, ni vile nikikutana mwanangu hapa tunapiga story sana, tunakuwa tunacheka sana na kuenjoy sana.
Asante.
Ya, mimi kwa majina yetu MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisambu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Zege na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.